Kuna maswali hapa yanaulizwa sana juu ya hii token 2049, token 2049. Leo ninataka niongelee hivi vitu viwili hapa. Nitaongelea kuhusu token 2049, lakini pia nitaongelea walau kwa ufupi sana tujue roadmap ya Pi Network kwa mwaka huu wa 2025. Hivi vitu viwili nitaviongelea kwa ufupi sana kadiri ya uelewa wangu mdogo, lakini nitahitaji ndugu zangu wengine wanaoelewa zaidi wanisaidie. Wengi wamenifuata inbox sana kuniuliza kwamba wengine, mbona kama Pi itazinduliwa 2049 tutakuwa bado tuko hai kweli? Kwa kweli nilisikia kucheka sana. Nilisikia kucheka sana. Nafikiri hapa mimi hapa, ngoja kwa uelewa wangu mdogo nijaribu kuongelea kuhusiana na hii 2049, dhumuni lake na maana yake halisi kwa mujibu wa dashboard. Token 2049 sorry, ni kongamano kubwa la Web3 ambalo Pi Network imeshirikiana nalo kama mdhamini wa dhahabu, yani gold sponsor. Yani gold sponsor, kwanza gold elewa ni kitu cha thamani. Ukishaitwa gold sponsor, yani wewe ni mdhamini wa thamani sana kuliko chochote. Kwa hiyo Pi Network kama mnavyojua hivi tunavyoongea bado haijazindua mainnet yake kwa maana ya kuweka wazi hata source code yake moja kwa moja, yani hii bado kabisa. Lakini niseme ni kitu ambacho bado kimefichika katika uhalisia wake, pamoja na kuwa tunaona thamani ya Pi Network katika exchange zetu hizi mbalimbali kama OKX, Bitget, MEXC na kadhalika. Kwa hiyo utaona hawa Pi wanaitwa gold sponsor. Kwa hiyo ni watu ambao ni mashuhuri, ni watu ambao ni muhimu sana, ni watu ambao wako juu sana kwa tafsiri hii. Sasa hili tukio lilipangwa kufanyika Oktoba 1 mpaka 2, yani itakuwa ni siku mbili hili tukio hili. Kwa hiyo katika Marina Bay Sands Singapore, huko ndio litakapofanyikia hili kongamano. Kwa hiyo hili kongamano hili linawaleta pamoja washiriki zaidi ya 25,000 wakiwemo wawekezaji wa ngazi za juu, watengenezaji wa program na viongozi wa teknolojia ya blockchain. Hawa viongozi yani wale wakuu wa blockchain, wale waliotengeneza au wahasisi wa blockchain, hao watakuwepo hapo. Unaona? Kwa hiyo ushiriki wa Pi Network kama mdhamini wa dhahabu unaashiria kuongezeka kwa ushawishi wake katika sekta ya blockchain na kufungua milango kwa ushirikiano mpya, ujumuishaji wa teknolojia na upanuzi wa matumizi ya mtandao huo. Kwa kushiriki Token 2049, Pi Network inalenga kuongeza uonekano, yani kuonyesha miundombinu na uwezo wake wa Web3 kwa hadhira ya kimataifa. Kwa hiyo hapo utaona siku hiyo sasa Pi, huyu mama anaitwa Chengdiao Fan. Huyu mama ataenda kuionyesha dunia sasa Pi ni kitu gani na inakuja kwa taswira gani rasmi, hiyo siku ya tarehe 1 mpaka tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo huyu mama ana kazi kubwa tu ya kuitangaza Pi rasmi kama tuseme ni kama kitu ambacho ni muhimu sana katika ulimwengu huu wa leo. Kwa hiyo basi Pi ndio itaenda pia kuchochea matumizi, yani kuvutia watumiaji na watengenezaji wapya katika mfumo wake.
Sasa ushirikiano huu unaendana na malengo ya kimkakati ya Pi Network yakiwemo kupanua mfumo wake wa kiikolojia, kuboresha uchumi wa token, yani token mix, na kuongeza uwepo wake duniani kote. Kwa hiyo kwa mara nyingine Pi itajipanua zaidi duniani kupitia tarehe hiyo, tarehe 1 na tarehe 2. Kwa hiyo token 2049 ni hatua muhimu kwa Pi Network, ikiimarisha nafasi yake kama mchezaji mkubwa katika sekta ya blockchain. Mimi nafikiri kwa ufupi hiyo ndio maana ya token 2049. Kwa maneno mengine, token 2049 haya ni matukio waga yakifanyika mwaka kwa mwaka tangu enzi na enzi. Kipindi hicho mara tu baada ya issue hizi za cryptocurrency, blockchain na kadhalika kuingia ulimwenguni. Kwa hiyo ni vitu vipo na vilikuwepo. Sasa huyu Pi anaenda kuongeza nguvu na kujitanua sasa kuwa mfalme. Anaenda kuwa mfalme katika hilo kongamano linalofanyika tarehe 1 mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 10 na tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, token 2049 haimaanishi kwamba Pi ndio itazinduliwa mwaka 2049. Hapana. Hili ni jina. Unaona, token ni sarafu aina zote ambazo zilizopo. Sasa Pi na yenyewe imeenda kuongeza na kujitangaza rasmi. Yaani inaenda kujitangaza vizuri. Ilishajitangaza tayari, lakini inaenda kujiweka wazi. Kumbuka kikao cha kwanza alikuja baba Dr. Nicolas Kokkalis akaizungumzia Pi kwa kile kikao kilichofanyika Toronto, Canada. Nafikiri mnakumbuka. Sasa leo anakuja mama. Huyu mama sasa ndio anaenda kumaliza kila kitu. Na mkumbuke mwezi huu wa 9 ndio mwezi utakuwa na matukio mengi sana mazuri na ya kuvutia kwa wanapioneer wote ulimwenguni, especially hawa wanaochimba Pi. Kwa hivyo basi, mwezi huu kila mmoja ajiandae kupokea taarifa nzuri nzuri, na hiyo taarifa ya mwezi wa 10 ya tarehe 1 na tarehe 2, hii nafikiri ndio italeta uwazi na ukubwa halisi wa Pi Network hapa ulimwenguni. Nafikiri kwa upande wa token 2049 niishie hapo. Kama kutakuwa kuna swali, naombeni mtu yeyote aniulize. Nikiweza nitajibu. Nikishindwa basi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mdogo sana, ni mdogo sana katika mambo haya ya cryptocurrency, na najaribu kuongea kadiri ya uelewa wangu na upekuzi wangu mbalimbali sehemu mbalimbali. Sasa leo pia niende sehemu ya pili ambayo inayoongelea kuhusu roadmap ya Pi kwa mwaka huu wa 2025. Ndugu zangu, tuseme roadmap ya Pi kwa mwaka 2025 kwa mwaka huu inajikita katika hatua muhimu kadhaa. Uzinduzi wa mainnet kwanza. Uzinduzi wa Open Mainnet ulifanyika mwaka Februari, nafikiri mnakumbuka, 2025, na ulikuwa hatua kubwa kwa mtandao huu. Hatua hii inaruhusu muunganiko na miundo na mitandao ya nje. Hivyo basi kuwawezesha pioneers kufanya miamala nje ya mfumo wa Pi Network. Nje, naomba ieleweke kwamba mtandao wa Pi utafanya miundombinu yake nje ya mfumo wa Pi Network. Kwa mtu yeyote ambaye anayeweza kutafuta vizuri atakubaliana na hilo, nje ya Pi Network. Sasa uhakiki wa KYC, kwamba mchakato wa Know Your Customer unaendelea ambapo zaidi ya watumiaji milioni 18 tayari wamehakikiwa. Lengo ni kufikia 100% ya watumiaji waliokamilisha KYC ili kuhakikisha usalama na uhalali wa watumiaji wa mtandao huu. Ndugu zangu pioneers, uhamiaji kwenda mainnet, mtandao umefikia zaidi ya watumiaji milioni 8 hivi tunavyoongea, waliohamia mainnet, huku lengo likiwa ni kufikia milioni 10 chini ya Open Network. Mchakato huu unahusisha kuhamisha salio la Pi kutoka testnet kwenda mainnet. Programu za jumuiya yani dApps. Pi Network inalenga kuwa na angalau dApps 100 za kipekee. Za kipekee, naomba ieleweke kwamba programu ya kijumuiya ya dApps, Pi Network inalenga kuwa angalau na dApps 100 za kipekee wakati wa uzinduzi ili kuboresha matumizi ya mfumo na uzoefu wa mtumiaji. Kwa hiyo hackathon ya Pi ya mwaka 2025 tayari imetoa msukumo kwa ubunifu huu kwa zaidi ya dApps 100 kujengwa. Haya, tunakuja kwenye maboresho ya itifaki. Maboresho ya hivi karibuni ni pamoja na Protocol V23.01 inajumuisha KYC na demokrasia inayolingana na viwango vya ERC 3643. Uthibitishaji wa alama za kibiolojia inaitwa biometric authentication na upanuzi wa Linux node kwa matumizi ya kiwango cha taasisi. Maendeleo ya baadaye sasa, kwamba vipengele vinavyotarajiwa kuongezwa ni pamoja na utekelezaji kamili wa Soroban smart contract, kukuza uwezo na upanuzi wa mtandao, upanuzi wa staking na utawala wa DAO. Hapa sasa ni kuruhusu maamuzi zaidi kufanywa kwa njia ya demokrasia na kushirikisha jumuiya. Kwa hiyo uzinduzi wa masoko na huduma za utambulisho zinatumia Pi kuboresha matumizi na thamani ya mfumo wa Pi. Uhamiaji wa pili, second migration. Kwa hiyo uhamasishaji wa bonus za rufaa, salio linalosubiri na mapato mengine ili kukamilisha umiliki wa Pi kwa watumiaji. Sasa maendeleo haya yanaashiria utayari wa Pi Network kuleta mabadiliko makubwa katika dunia ya sarafu za kidijitali kwa lengo la kutoa suluhisho la blockchain lililo huru, linalopanuka na linalomilikiwa kwa pamoja. Basi mimi kwa kawaida sipendi sana kuongea voice ndefu. Leo nimetumia ndefu sana kwa kuwa nimejaribu kujibu maswali mengi kidogo ya ndugu zangu walionifuata inbox, mengine nimekuta kwenye magrupu mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, nimezungumzia mambo mawili makubwa, mambo ya token 2049 na roadmap ya Pi kwa mwaka huu 2025. Kwa hiyo kama kuna maswali basi tusaidiane ndugu zangu wakufunzi kuyajibu kwa manufaa ya wengi, maanake kiukweli, kiuhalisia wengi hatupendi sana kutafuta tafuta vitu, tunapenda kuambiwa. Of course hata mimi ni mmojawapo, lakini ninajifunza sasa katika utafutaji wa mambo. Niwashukuru kwa yote mwenye swali, basi karibu uliza hapa hapa kwenye grupu. Nikiona swali lako mimi nitakujibu. Ukiona lijibiwi basi nifuate inbox, au natamani sana liulizwe kwenye group ili yoyote anayeweza kujibu ajibu. Asante sana. Naitwa Jesus Christ.